Naam, mtazamaji, sasa wacha nikupeleke mjini Eldoret katika sehemu ya Kipkorgot, kaunti ya Uasin Gishu kule ambako mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgey yuko nyumbani kwa familia ya wakili aliyedai juzi kwamba maisha yake yako hatarini na kwamba sasa hivi familia yake inasema kweli wakili huyo ametoweka na hajulikani aliko hivi sasa. Huyu hapa Elvis Kosgey. Je, wakili Simon Lilal ambaye alikuwa akiwasilisha kesi mahakamani ya kusitisha yale mazishi ya marehemu mwanasiasa Mark Too, kuna nini kinachoendelea hapa Elvis?
Swadakta sana Ali Manzu, na kama walivyotanguza hapo awali, nipo katika eneo la Kipkorgot, kaunti ya Uasin Gishu, na kama mpigaji picha wangu anaweza pata tu, labda nyuma yangu ndio nyumba ya yule wakili ambaye alikuwa anasimamia labda yale mambo ambayo yalikuwa kotini ambayo aliweza kufungamana na kesi ya marehemu mbunge mteule Mark Too. Na hapo awali asubuhi familia yake iliweza kujitokeza na kusema kwa kweli hawajaweza kuonana naye kwa kipindi fulani. Vilevile OCPD wa eneo la Eldoret, Bwana Mtunga vilevile akaweza kuthibitisha kwamba hiyo familia iliweza kujitokeza na ikaweza kusema kwamba Simon Lilal, yule wakili wa Eldoret, ameweza kupotea kwa njia ya kutatanisha. Kwa hiyo moja kwa moja nataka kusema na kakake pamoja na dada yake, japo unajua kwamba labda mioyo yao ni mzito kulingana kuhusiana na labda kupotea kwa wakili huyo, lakini watatupa mawili matatu kuhusiana na hiyo. Labda Bwana John Talama, asante sana kwa kujiunga nasi. Mara ya mwisho wewe kuwa na Simon Lilal siku gani?
Nilikuwa ni siku ya Jumatatu saa mwendo wa saa 4. Na aliniambia ya kwamba tuliwachana na yeye hapo katika fire brigade hapo ofisi hapo karibu na High Court. Alikuwa na mpango ya kusema angependa kwenda kuona ni nini kimefanyika kwa kesi yenye alikuwa naye, na alikuwa amepata ripoti ya kwamba kumekuwa na mabadiliko juu ya hiyo kesi. Lakini alipofika hapo kulikuwa na shida kidogo, na mambo yote yalikuwa yamemalizwa katika koti. Alafu akaniambia badala ya sisi kwenda kwa hiyo mazishi, wacha niende katikati ya mji nitafute pesa ya mafuta ya gari, sababu hatukuwa na mafuta ya kutosha. Alafu tutaenda zetu huko ziwa kwa mpango ya siasa. Akaniambia afadhali tuende huko akiendelea na siasa zake. Na nilimngojea mpaka alipoenda, nikamuona akiteremuka chini kwenda mjini, na baadaye akakaa mpaka karibu mwendo wa saa 10 ndio nikaingiwa na wasiwasi
Faida ya mtazamaji, ilikuwa siku gani hiyo unazungumzia?
siku ya Jumatatu. Yeah. Alafu ilipofika saa 10 nikakuwa na wasiwasi juu yake kutorudi. Ndio ikanibidi nikajaribu kupiga simu yake na sikumpata. Ndio ikabidi nikuja hapa kwa mji yake hapa nyumbani. Na kufika hapa nyumbani nikakuta mke wake pia alikuwa anajaribu kupiga na hakuwa anampata. Nilipo park gari akaniuliza, ndugu yako yuko wapi? Ndio nikamwambia ya kwamba hata mimi ndio namtafuta tangu asubuhi. Tulitoka hapa tukaenda mjini. Kwa siku hiyo asubuhi tulikuwa na yeye na chakula cha asubuhi, na alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Hata alikuwa amebadilisha nguo, kawaida wake amekuwa akivaa kama vile mawakili wa, lakini siku hiyo hata kama ungemkuta mahali popote ungejua ni yeye. Alijaribu na amekuwa akinieleza mambo mingi yenye sikukuwa ninaelewa, ingawaje amekuwa akisema kwa ufupi.
Kwa hiyo ulipomkosa ukachukua hatua gani?
Nilipomkosa nilifika hapa nyumbani nikashauriana na bibi yake, mke wake that is, na nikasema wacha niende nikaripoti kwa polisi. Nilipofika polisi nikaenda kwa desk hiyo ya kuripoti. Ofisa huyo mwenye nilimpata pale akaniambia ilikuwa bado ni mapema sana, ingawaje kwa sababu ni kesi ya hali ya juu, uende umuone OCS kwa room yake, kwa ofisi yake. Niliwahi kwenda hapo na nikamueleza, na OCS naye aliniuliza kama Ni yule yule mwenye amekuwa akisikia juu yake. Nikamjibu ni hivi. Hatukuwa na mambo mingi na OCS, aliniambia nirudi kwa desk ni report. Ndio nilifanya hivyo na akaniambia nirudi baadaye mweleze kama nimeripoti. Jana nimeshinda huko polisi, nilienda mwendo wa saa 1 hivi jioni, nimeshinda huko mpaka baada ya midnight. Ndio nikaona singeweza, asikupata usaidizi yeyote. Ndio mpaka leo, mpaka sasa hatumjui penye yuko.
Tumefika nyumbani kwake, labda hatujaweza kumpata mke wake. Je, yuko wapi pia naye?
Mke wake ni kufuatana na vile mimi ni kakake wakili, ilinibidi nichukue kwa sababu niliona vile mnaona kaka yangu alikuwa ndugu yangu alikuwa anajaribu kufanya renovation na upepo ni mingi sana, na tukaona ya kwamba angekuwa lonely hapa, ndio tukashirikiana, jadiliana na yeye, tukaamua ya kwamba aende kwa mama yake hapo Nandi.
Sio, kwa hiyo wengine walisema ni kwa sababu za kiusalama ama ifungamana hayo.
Ni kwa sababu ya kiusalama, sababu unaona vile inji nini boma lake iliko.
Ndio.
Yeah.
Labda kwa ufupi tu niweze kusema pia na dada yake anaitwa nani? Najua kwamba tumeingia kama una majonzi, lakini labda kwa ufupi tu, mara ya mwisho mzungumza na kakako ni lini na una hisia gani kuhusiana na labda kutopatikana kwake?
Mi naitwa Sara Mayo na kuongea na yeye ilikuwa ni last week, lakini hata sina cha kusema kwa sababu tamaa ya moyo wangu tu ni kwamba napenda tusaidiwe tumpate ndugu yetu. Ni hiyo tu ndio mi mara kilio changu tu, otherwise sina maneno mengine ya kusema, nataka tu atafutwe.
Ndio. Labda nikimalizia, maafisa wa polisi wamewapatia thibitisho gani kwamba anaweza kupatikana, na je, unaona kwamba kuna mnara mrefu wa matumaini?
Leo mchana walikuwa wamenialika niende kituo cha polisi na nimetoka huko, na ile kitu walikuwa wanataka ripoti kuhusu description yake, sijui description nasema nini kwa hiyo vile umbile yake iko, na nimeelezea, nimepatiana hiyo ripoti yenye polisi walikuwa wanahitaji.
Labda marafiki zake wa karibu pamoja na labda wakili ambao wamekuwa wakishirikiana naye, simu yake je, umejaribu kupiga? Mambo yamekuwa namna gani?
Karibu kila mtu amejaribu kumpigia lakini hampati. Yeah.
Marafiki zake wanasemaje kuhusu aliko?
Wamejaribu tangu siku hiyo, hata kuna wale wenye wanashirikiananga na yeye kwa siasa huko kijijini, huko different places. Wamejaribu pia ile mpango ya kisiasa, lakini wamekuwa wakikosa, ndio wamekuwa wakinipigia.
Neno lako la mwisho labda kwa serikali ama wadau husika?
Kwa serikali hatuna jambo kubwa, ni kule tu tuone kama kuna mambo lingine, lakini yapatikane kama yuko hai.
Ndio. Asante sana. Ndio maneno yake John Talam kuhusiana na labda kupotea kwa njia ya kutatanisha kwa wakili Simon Lilal, wakili ambaye hapo awali alikuwa amewasilisha kesi kotini na kuitaka labda mahakama ya Eldoret iweze kuzuia labda mipango ya mazishi ya aliyekuwa mbunge mteule marehemu Mark Too ambaye alizikwa hapo siku ya Jumatatu. Na labda mahakama ilipoweza kuondoa ile kesi, baadaye nikazungumza na yule wakili Simon Lilal na akaweza kuniambia kwamba kile kitendo ambacho kilifanyika mahakamani labda hakikufuata sheria maksusi ambayo ilihitajika. Hivi leo tuliweza kuzungumza pia na kakake asubuhi ambaye tumeweza kuzungumza naye mapema leo, na vile vile OCPD wa Eldoret ambaye alisema kwa kweli wamepokea ripoti na tayari wamesambaza jumbe katika vituo mbalimbali katika kaunti ya Uasin Gishu ili kuweza kujua kwamba huyu bwana sehemu aliko, na wanaendeleza uchunguzi ili kubaini labda aliko wakili Lilal.